E bana, leo imechezwa mechi moja kubwa sana barani Afrika hapa nchini Tanzania. Nazungumzia dabi ya Kariakoo, Simba Yanga dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin pale jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa ambalo sisi wa mikoani tumeshuhudia mtanange huo kupitia runinga. Sasa kuna tukio moja ambalo limetokea la shabiki wa Yanga aliweza kuzimia mara baada ya Simba kufunga goli la kuongoza dakika za mwanzoni kabisa katika kipindi cha kwanza cha mchezo. Sasa nimemtafuta mmiliki wa banda la video almaarufu kama Arena Sports ambalo linapatikana hapa Galapo katika wilaya ya Babati. Hebu tuambie bana, tukio la namna hii katika dabi ya Kariakoo leo imetokea katika eneo lako, shabiki wa Yanga kuzimia mara baada ya Simba kutangulia goli moja kipindi cha kwanza cha mchezo. Wewe kama mfanyabiashara ulishtuka kwa kiasi gani na tukio lilikuwaje?
Of course mimi nilishtuka kwa sababu unajua mtu akizimia afu ni kwenye eneo lako lazima utafanyaje, utashtuka. Lakini of course mambo ya mpira kila mtu ana tempa zake. Unaona? Mimi ni Yanga na yule bwana mdogo ni Yanga. Lakini baada ya OKRAH kutofunga goli, dogo akakata moto hapo hapo. Unaona? Kwa hiyo niliwaambia bwana washikaji kwamba mtoe nje na nini na nini, wakampepea. Alizima kweli mpaka mpira umeisha full time, lakini baada ya kuzinduka tukamwambia bwana matokeo ni 1-1. Unaona? Kwa hiyo baada ya kupata matokeo ni 1-1 akaiko iko sawa.
Na wakati tukio la yeye kuzimia lilivyotokea, taharuki ilikuwaje kwa upande wako na mashabiki ambao walikuwepo katika banda lako?
Mimi binafsi of course kila mtu alishtuka kwa sababu unajua mtu akizimia kuna mawili, kuna labda kafa au kafanyaje. Mimi mwenyewe binafsi kulikuwa kuna population ya wateja na nini, lakini nilijaribu kuwatafuta washikaji wengine wakamtoa katika kwenye population ya watu. Alafu ndo baadaye nikafanyaje, nikajaribu kumfuatilia hali yake, lakini sasa hivi yuko vizuri.
Umekuwa mzoefu katika banda hili la video kuonyesha mechi mbalimbali. Inapotokea dabi ya Kariakoo kama hivi, hali inakuwaje?
Hali inakuwa ni tete, sio mchezo, wewe mwenyewe umeona. Umeona hali ilikuwa ni tete kweli, kwamba Simba alipopata goli unaona ukumbi ulizizima, na Yanga aliporudisha goli ukumbi pia ulifanya ulitikia. Kwa kweli nimefurahi, na pia ndio kipato chetu tunachopata kidogo kwa familia zetu, tunasema alhamdulillah.
Wewe ni Yanga, mara baada ya Simba kutanguliza goli lao la kuongoza pale na nyie baadaye mkasawazisha, ulijisikiaje?
Mimi nilijisikia vizuri kwanza alipopata goli mimi sikuwa na pressure kwa sababu unajua hao ni watoto wadogo, alafu mimi nikiangalia na quality players. Kwa hiyo mimi sijaogopa, nikasema hata tukienda nao mpaka half time na nini, mimi nilikuwa naamini kwamba tunashinda tu. Lakini mpira ndo mpira unavyokuwa, kwamba tumepata draw nasema poa, lakini mimi binafsi sijapenda draw yetu tuliyopata kwa Simba.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Jambazi Kuu.
Jambazi Kuu.
Yeah.
Asante sana. Bana, huyu ni shabiki wa Yanga lakini pia ndio mmiliki wa eneo hili la biashara ya kuonyesha mpira. Sasa nipo na shabiki wa Simba. Yeye bana ananiambia kwamba wenyewe alivyotangulia kufunga goli waliamini kwamba asilimia 90 wameumaliza mchezo. Hali ilikuwaje baada ya Yanga kurejesha goli la kusawazisha katika kipindi kile cha pili cha mchezo? Karibu sana.
Asante sana.
Majina yako?
Naitwa Waziri.
Hebu tuambie ulipokeaje goli la kwanza la kuongoza pale Simba ilipofunga Yanga leo katika dabi ya Kariakoo?
Honestly nilijisikia vizuri kwa sababu raha ya dabi ni kumpiga mtani. Kwa ule muda ulipowadia OKRAH alipofanya yake, yes, nilijisikia fresh na ukumbi uliitika, mashabiki walisimama. Kawaida ya mnyama ni kufurahi muda wote, ila ndio hivyo, mpira ni dakika 90, yaliyotokea yalishatokea. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia yajayo. Kikubwa mnyama bado yupo kileleni, ndio tunachokiangalia tu kwa muda huu.
Kuna mtani mwenzenu alizima kidogo hapa, ilikuwaje?
Kiukweli tulipata taharuki kidogo kwa sababu ni tukio ambalo sio la kawaida. Wewe mwenyewe ulishuhudia umati ulivyokuwa hapa na joto lilichangia, na pia kawaida mtani hajiaminigi. Kwa hiyo ile hali ilivyomkuta tulijua tu kwamba huyu muda wote lolote linaweza likatokea, kwa sababu muda wote hawa watu roho zao ziko juu. Kwa hiyo ilipotokea ile tukio, tulishirikiana na baadhi ya watu waliokuwepo hapa, tukamtoa nje, tukampa huduma ya kwanza kama kawaida. Tulishukuru Mungu alipata fahamu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu kwa hilo. Mpira unaendelea baada ya hapo.
Asante sana.
Asante.
Bana, dabi imemalizika, mmetoshana nguvu. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mnyama Simba.
Hebu tuambie kwa upande wako matokeo haya umeridhika nayo baada ya timu yako kutangulia baadaye likarudishwa lile goli la kusawazisha kwa upande wa Yanga?
Mpira ni dakika 90. Kama mpira dakika 90 maana nilitangulia mnyama Simba, nimetangulia, nilicheza mpira kweli. Ila naye mtani wangu Yanga naye amecheza mpira. Wote wamecheza mpira ila Matokeo dakika 90 hatimaye imepatikana na nimeshinda, yani sio kushinda, yani draw. Draw sio mbaya, lakini niko kileleni na nafurahia kuwa mnyama Simba. Naamini dabi nyingine ikitokea, naamini nitashinda. Mimi kama mimi binafsi yangu, alhamdulillah.
Kuna wengine ambao walisema Nabi huenda ndo mechi yake ya mwisho katika ligi kuu, kwa maana hiyo angefukuzwa baada ya matokeo kuwa mabaya pengine katika dabi hii ya leo. Matokeo yamekuwa hivi, unadhani bado ana nafasi ya kuendelea kukifundisha klabu ya Yanga baada ya kurejesha lile goli?
Kweli na uhakika kocha ni kocha, kila mmoja ana mahesabu yake. Umeona? Sio kama vile Yanga walitolewa kwenye klabu bingwa, sio kama vile wamefeli. Hapana, bado wana nafasi kwenye shirikisho.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.